All right, so Doreen, our traffic marshal is ready. Doreen, have you watched the Zurura show promo? Wewe uko huko kuna Zurura. Ehe. There you go.
Ushasema mi kwanza hadi nishaanza kuzurura, but that is a very good program. I have definitely watched the promo, and just like what you guys have discussed there in studio, this is a show that gives you the 360 view of Kenya. They've gone to different counties showcasing how the country looks like. So clearly, it is a show you do not want to miss. Tomorrow, that's on Friday at 8 p.m. That's when the show gets to premiere. But again, like I'd mentioned earlier, we still have more and more surprises. Not yet done. Huku nikizurura, we have plenty more after this break. Stay with us. All right, welcome back to the program. This is still Good Morning Kenya. And again, like we mentioned earlier, being on a Thursday, it is definitely Entertainment Thursday. And it's that time for that surprise that I told you earlier. So we're just trying to make sure that at least you get a better feel of Entertainment Thursday away from just the studio. And we still have our artist. Right now, we want to speak to Baby Blaq, because that's just from the name.
Yeah.
I will tell us a bit about that one kwanza.
Okay, naitwa Baby Blaq, an African prince representing Africa to the world. Ndo mimi sasa.
Kupata si Baby Blaq, ni Black.
Ni black. Ilikuwa black lakini tukaona juu ni art tutoe CK tubakishe Q. Yeah, so ni ile tu the content na yani tunafanya vitu kiujanja.
Hebu kwanza tuambie ni nini inakuanga na wasanii na kukuwa na zile jina zenye, just some interesting names, not their original names. What's in the name? Nini iko kwa jina?
It's the art itself. Ni ile art ambayo msanii unafanya. The art itself portrays who you are. So ukiwa na jina tu, jina unique peke yake inakufanya tu kue, yani unabamba tu ase.
Jina unique ishakupeleka to the world already.
Inakupeleka to the world, yeah. So just the name itself, it makes it makes sense, yeah.
No,
Just the name itself, it makes everything. Ukiwa na jina unique na jina tofauti, yani nakufanya ukae unajielewa. You know what you are doing and everything.
All right. Okay. You began music in 2005. You have a couple of songs already. I mean, and in between 205 and like 2010, before we begin professionally, you actually took a break. Tell us a bit about that time from 205 to 2010. Na ulikuwa unafanya nini exactly around that point?
Okay, I remember in 2005 was the first time niliingia studio, my first time ever in the studio and to record my music. But due to the picture ambayo wasanii walikuwa wameportray to the community is the main reason why nilipause kidogo, because my mom was against everything I was doing, my dad was against everything. But after yani ile nilikaa kwanza nijiulize maswali, what do I want to do with my music career? Ni nini ambacho nataka nipeane pale nje kwa muziki na yani my art, what I wanted to do to the community na kila kitu. So after coming down na nikakaa for the period pia na the time I was playing football sana, so sikuwa nimejielewa pia between music and football ni gani nilikuwa nataka niweke mbele kwanza. So in 2010 is when I decided now to venture into music fully. Yeah.
So pia unasema around that time support was not as how you would expect it to be.
Yeah, mostly support was not as how I expected it to be, but it was mi naelewa, mi uelewa, it was due to the picture that wasanii walikuwa wameportray zile time, the artists, the things they are doing, yani walikuwa associated na usherati na nini, unaona. So as for my mom was telling me, no, music is not a good thing. Watu walikuwa wameonekana wamepotea, wengine wanajiingiza kwenye madawa, wengine yani Ilikuwa tu ni kitu ambacho watu hawajakielewa vile. But I thank God after 2010 when I did my first song, kuna zile nilifanya hizo time sijafanya video mpaka leo, but there's two songs that I did. One inaitwa Barua for my mom, kuna Sauti Safi for my parents, and then kuna Mishe for the hustle ile wamepitia kunilea. So after hapo ndio walikuja sasa kurealize ile mziki nafanya sio mziki tu ile watu wanafanya, ni something that it has ile iko na message to the community, ni inspiring na bado ina motivate. Yeah.
Umesema kitu na nataka tuke hapo just for a short while, because ile mziki ya kitambo, cause around that year 205, 206, 207, ukicompare mziki ya then, because you're a secular artist, na muziki ya saizi, utapata Wakenya wengi wanasema, ai, hiyo kitambo ndio wasanii walikuwa wanaimba. So that was the time when music, especially Kenyan music, was really music. But wewe unakuja na different view. Hebu tuambie.
I have the different view because of what I believe music has to do to the community and to the entire world. Music is a medicine, na mimi husema music ni weapon. It can be a weapon of destruction when placed in hands of bad people. But ni weapon yenye inaweza leta amani na ku make a world better if it's in the hands of good people wenye wanaitumia in the right way. And ukiangalia music at the time ile mi nikiingia 205, at those time watu walikuwa wanakaa nafikiria about content. At that time ilikuwa ni msanii, you make something trend, but wasanii wa sahii wanangoja kitu itrend so that they jump in, unaona? So kuna two views ambazo zilikuwa at that time. Ilikuwa ni mimi kama msanii nitoke na kitu ambacho kitaenda kitrend from me, niko ni mimi ndio ment, yani ile inventor wa hiyo kitu. But wasanii wa sahii unaona kitu ambacho wanafanya, wanangoja ufanye kitu, useme kitu ambacho kitakuwa labda awkward, so wanaenda wanaitumia wafanye mziki, unaona? But that's not content. Mi husema kuna kumake content na kuna kuimitate. Imitating somebody is not about content creating, but content creating is you being unique na ufanye kitu ambacho unajua mimi nakifanya toka kwa roho, na pia hakuna mtu anaweza kifanya better than me, unajua? Yeah.
So for you, creating music si tu about trending, mjue kuna Baby Blaq mahali, kuna msanii fulani mahali. For you, music is actually about the content.
Yeah, for me music is about the content because my music nimeona ikiguza watu wengi sana. I do inspirational music. Ni sijai categorize either secular ama gospel. Mi perform hata kwa church. Na perform kwenye club because I came to realize kuna ukijieka sana kwa secular, useme mimi ninafanya secular, kuna some point utakosa. Na ukijieka pia kwa gospel ndio ni poa, but kuna some points ambazo utakosa. Kuna watu kama wale Waislamu wanataka uende uperform. Unajua kuna message, kuna certain message ambayo unaweza enda pale uipeane na ikue itoke poa, yani na iwa change pia the way they think, the way wanafanya vitu vyao. But tukijicategorize hivyo inakuwa ni umejiweka kwa group fulani ambayo haiwezi enda place ingine na ifanye kitu.
That's interesting because don't you think that in itself ni problem? I mean, not even a question about categorizing, but we just need to know Baby Blaq anafanya nini haswa. But wewe unasema hapana, you just do music. Huoni kama hiyo ni shida?
Hakuna shida hapo because for me I believe music, when music was invented, ilikuja kama mziki. So sisi wenyewe na the way, yani the place tunatoka ndo tulikuja sasa na zile genre of music. Unasikia hip hop ni ilianzwa na mablacks because of what they are going through at the time of slavery, unaona? And then kuna hizi sasa mziki zetu, sijui kuna genge, kuna sijui afropop, kuna nini, hizi kapuka, hizi ni sisi tumekuja nazo, but in real sense music was music. Yani hiyo word tu music inafaa ibebe zile vitu zote. Gospel iko hapo ndani, ndo unaendanga unaulizwa unafanya mziki gani, unaona? So mimi nafanya mziki fulani, huyu anafanya genge, huyu anafanya, those are genres, but music ni music na itabaki tu kuwa mziki as long as unaelewa kitu ambacho you want to give out to the community, to the world. That's it.
Wow, that's an interesting perspective. Never thought of music in that kind of way. So for you, how could you describe your style? Unasema basi style yako ni gani kama Baby Blaq?
Okay, for me, nafanya afropop but in a design, in a certain way yenye sijilinganishi na wale wasanii ambao wanafanya afropop, because mimi kitu ambacho nimekuja nacho na venye naandika mziki wangu, mashairi, kila kitu, I do it in a unique way.
Ambayo nataka ikuwa outstanding. Sitaki kumfananisha, yani sitaki nijifananishe na mtu. I don't want to follow somebody. Niwekwe eti oh, sijui Blaq unafanya kama sijui nani, hapana. Nataka nifanye hata mimi pia venye nafanya mziki nikuwe na watu ambao labda watakuja wafanye kama mimi, lakini mimi nisifanye kama mtu fulani. Yeah.
So unasema for you, you do it in a unique way. Your style is a unique kind of, okay, it's the same style, Afropop, yes, but vile venye unaifanya, it's in a different, unique way. So again, that would make me want to know, and even our viewers to want to know, so creative process yako kama msanii basi ukuwa nini? What is your creative process kama as an artist?
My Okay, my creative process mostly nakaanga kuangalia vitu, the way things evolve and what is happen to the people, zile tu daily routines.
Creative process.
Like the latest song ambao tuko hapa kuipromote leo ya Mama wa Kambo. Ukiangalia the content yenye iko pale kwa wimbo, tulifanya mara mbili ili isikuwe eti Mama wa Kambo akisikia kama yuko mahali, najua wapo, kama yuko pale asifeel kuwa ni wimbo unamuingilia, hapana. Venye nimefanya na Divusi, tulijaribu kuika ikuwe ni conversation. Mimi nasema Mama wa Kambo ni mbaya kulingana, kuna wale vitu ambavyo wanafanyia their steps, the step children, yani wana mistreat nini, but kuna wengine pia wazuri. So ile mimi nikisema Mama wa Kambo sio mama, yeye anasema hapana, Mama wa Kambo ni mama pia. Sisi vijana sometimes, kwanza vijana wa sahii tunaendanga, ndio ushaisikia mtu anasema unalalamika sana kama mtoto wa kambo, kwa sababu akishajijua yeye ni mtoto wa kambo, kila kitu anaambiwa, hata akiambiwa umevaa nguo vibaya, vaa vizuri, ni shida, naona anaonewa, unaona. So the content ile mimi create mostly ni what happens to people daily, kama ni mapenzi, kama ni life ile watu wanaishi, hivyo tu.
And of course, we'll be bringing Divusi in just a short while pia atuambie her side of this particular song and what really inspired her to choose to sing the good side of Mama wa Kambo, si ndio?
Yeah.
But again, let's go back to your music. That song, which one was it? Ekerewa. I saw that song and I saw that it actually ni wimbo ya kitu kutoka pale kitambo. Tuambie a bit about that.
Okay, Kerewa, the idea came when I was in school. Though I was cheeky, nilikuwa nasumbua lakini sio venye walimu walikuwa wanaiweka. So kuna time nilikuwa nafika, unakuta uko tu class umeconcentrate unafanya vitu zake. Kerewa inamaanisha kwanza ni kuwekelewa kitu ambacho hujakifanya. So ile time mimi niko tu uko tu shughuli zake and then unasikia kuna kitu ile happen and then wewe ndio mtu wa kwanza unakuja kutafutwa. If this boy is in school and that thing has happened, he must be among the people, those students that wame cause the issue. So unakuta wewe umekujia kwanza class, kwanza kuja meet us in the staff room, unaenda unapigishwa magoti bure. Sometimes unaambiwa, kuna time mimi nilikuja nikapewa suspension and then the suspension was ilikuwa inasema eti mimi sasa na wenzangu tunavuta bangi shule. Mimi mwenyewe sijavuta bangi. So nilikuwa nasema, yani kwa hiyo wimbo naambia walimu kwamba ama watu wale ambao wanasikiza video ama wimbo wenyewe kwamba sijafanya, ni kitu nimeekelewa, yani ni kitu ambacho hujafanya, but una mtu anasisitiza, umeenda mahali kumekaa and then unastukia kitu kimepotea hapo, unaambiwa ah, wewe ndio ulikuwa hapa saa, wewe ndio umekuja wa nyuma. Hapana, kama wewe ndio umekuwa hapa, you have to know where that, kama ni pesa unajua kwenye hizo pesa zimeenda, unaona. But in real sense, so like that song imenifanya nikaenda kwenye concert za mostly prisons because like, kuna time walikuja hata wale ma officers wenye wako pale, they believe there are some people in the prisons ambao wako pale without doing anything ile genuine, wako pale yani ile kuwekelewa pia. Alikutwa mahali labda kitu kimefanyika, wewe uko hapo, naambiwa ah, nabebwa nyinyi wote, yeah.
Wow. So tuseme most your songs mostly ni about just the life, like the life ya kawaida yenye people live, the things that people go through na hizo vitu zote, si ndio?
Yeah, my music is all about inspiring and motivating people because kuna vitu ambavyo watu wanapitia, they need us kama wasanii, but sisi tumepoteza kwanza mwelekeo, na nataka kwanza tujifunze kidogo about music. Music iko na many ways zile, hata tukiwa okay, tukiongea kuhusu African culture, kulikuwa na music ile time ya kuharvest, unaona, from where I come from, kuna nyimbo ambazo watu walikuwa wanaimba. Ndio sisi ni wajuzi, lakini tulikuwa tunapigiwa story kwenye harvest ikiwa poa, kuna nyimbo ambazo wanaimba. Kukikuja kitu kama flood ama drought ama nini, kuna nyimbo za kuliwaza wale watu wanaimba. Kukiwa mtoto akizaliwa, kuna nyimbo za furaha zinaimbwa, unaona. Na kama kuna kitu kama mtu ameaga, kuna nini, kuna zile nyimbo pia Yani music was made to do that, but sisi tumepoteza mwelekeo. Kama ukiangalia sasa hivi wasanii, we want to do things that is in a trend. Unakuta mtu ameimba wimbo, ndio views atapata, but ukiangalia the ile effect ambayo wimbo unafanya kwa community ama society, hakuna, because watu yani ni ile tunajibamba tu, nifanye kitu nijibambe, but mziki inafaa tunaigeuza kidogo, unaangalia huu mziki nikifanya, on the other side wale watu, unajua sisi ni manufacture, tuna manufacture something, so wale consumers ambao wana consume our music, ni nini ambacho tunawasaidia nacho kupitia mziki wetu? So that's the way out ambayo mimi mostly na jaribu sana nifuate.
Wow, that's deep. That's deep. So it's about that time now we bring Gertrude atuambie now her side of the story on this same song that you're talking about, which actually is their latest song called Mama wa Kambo from Baby Blaq. Atuambie his perspective is ule Mama wa Kambo mwenye si mzuri, eh? Now from Gertrude's side, ni the one that actually is someone who's good and changing our perception of who stepmothers are. Sindio? Why did you choose your angle? Mbona specifically go with that thinking of, or that thought of, let me paint them as good people?
Tasemaje, mama wa kambo ni ukimtreat vizuri, as in ukimpenda pia yeye atakupenda.
Nataka tukuone nani anaongea.
Nikumeshtuka. Natetemeka, lakini itabidi tu nimejipea nguvu.
Okay.
Mama wa kambo ni mtu pia, na mama wa kambo pia anaweza kuraise na ni mtu anaweza hata kupenda kushinda mama yako mwenyewe. Si eti juu ni mama wa kambo akikwambia umevaa vibaya unaona tu huyu mama ananionea. Inafaa pia uende ukae chini ujifikirie, ukweli hii nguo nimevaa vibaya? Ukiona anakuambia kitu, fuata hiyo kitu, inaweza kuwa the right way. Mi tu niliona tusichukulie eti wa mama, hata saa zingine mi pia mi penye nitaenda maybe nitakuwa mama wa kambo wa mtu na sijui.
All right.
Oh, sikia ya.
Na mbona collabo na Baby Blaq?
Baby Blaq ni mtu ako experienced na music. Ni one of my, nitasema one of my mentors. 'Cause kama si yeye singekuwa kwa music. Singeendelea na music, that is, si yeye ndiye alinileta kwa music, but mi nikimwangalia venye yeye hufanya napata nguvu ya kuendelea na music. Hata nikifanya ngoma ananiambia hii iko poa, hii iko poa. Sasa yeye ndiye ananipea nguvu na motisha ya kuendelea. 'Cause amekaa kwa industry sana. Hata mi namwombeanga Mungu aende juu kabisa.
Wow, that's nice. That's nice. Thank you so much, at least for telling us why you chose to go with that other side of Mama wa Kambo, because we always think of them as watu wenye, ai, can they really be there for these other children? Sindio?
Yes, they can.
Yeah, all right. Now, when you hear what she's saying in terms of when kama role model wake anakuangalia, you are like her mentor. How does that make you feel as someone who's really been here for a long while, given the fact that unapata wasanii wengi, they really lack that. They really lack mentors and people to look up to as we finalize.
Okay, for me, when I got into music, sikuwa na mtu wa kunishika mkono. So when I came, at least ikafika mahali ambapo naona naweza fanya kitu na watu wasikie, yeah. So I chose, niliona at least nifanye kitu ambacho wale watu watakuja at least kuniangalia mimi kama mentor wao, itawasaidia na itawafanya pia wakuwe like me. Unajua, like for her Divusi, tumework pamoja, we work in the same studio, Sound 34 Media. She has been there. Kuna wimbo wake hiyo ambao unaitwa Dimela, so I saw content yake pia venye ana create music. Dimela ni kama kaupepo fulani ile inabebanga nyumba inaangusha nini, unaona? So ile mi nilikwanza naangalianga mtu venye una make your own things, and then naona you have got something in you yenye at least ukiwork on pia pamoja na mimi tunaweza sukuma. Sio tu Mama wa Kambo peke yake, tumefanya so far two songs. The other one maybe video itakuwa inakuja late, maybe like next month, because ni wimbo ambao ndio tunapangia video. Sitaki tutoe uhondo sana, but we are working on a second project. The audio is already out, but now the video is ndio tunashughulikia.
Thank you so much, at least for your time and also making us understand more about our culture.
Na muziki ya Kenya. All right, that's how we bring this conversation to a close. That has been Baby Blaq as well as Getrude, just talking to us about their music and their different various journeys. But again, this is how we close Entertainment Thursday this morning. Till next week, my name is Dorina Range. Good morning.
Right. There you have it. Thank you so much, Doreen. And it has been a very good morning. And we just say thank you so much. You know, it's high time that we close this one at this particular time. It's at 9:02. It's this particular time that we need now to move to the Court of Appeal, where the BBI case is still being heard, and today it is the respondent's time to submit their oral submissions before the 7-judge bench. So let me just get to appreciate just a few in just 2 seconds. We have got Maisha Rolling, Kabati saying that ako pamoja. Good morning, Kenya. Somebody, this is called Philip Mulei, all the way from Nkobo, Meru. Thank you so much for watching. We have Paul P. Namerial saying that he's watching from Kapenguria, and Abdallah Mdambo saying that he's live from Uganda. Ogamba Chisebo, Sebiotano. We have got Samson Nyakumba saying that he's watching from Riyadh, Nairobi as well. And we have got Horembo Joe Karimi Muriuki all the way from Kirinyaga County, and so much more. Lele Kiplagat saying that Nakuru is tuned in. Benson and Kitinda saying that he's tuned in. He's not said that where he's watching from. And of course, we have got Jose Kasa and Lonkasaba saying that he's watching all the way from Kitale. Thank you so much, gentlemen and ladies. And of course, at this particular point, I just have to say adios. Thank you so much. It's now time to take a break, but when we come back, we will be going straight to the Court of Appeal, where the case on BBI is being heard. My name is Victor Lo. Have a good morning. For now, it's time for me to panga vitu zangu pole pole, and we say it has been a good morning. Enjoy the rest of your good morning.